بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu akhlaqi man qaraa al-Qur'ana la yuridu bihi Allah azza wa jalla. Tukasoma maelezo ya sharihu hafidhahu Allah katika kueleza huu mlango, na leo biidhnillah taala moja kwa moja tutaingia katika yale aliyotaja al-Imam al-Ajurri chini ya mlango huu. Qala rahimahullah: فأما من قرأ القرآن للدنيا ولأبناء الدنيا، فأما من قرأ القرآن للدنيا ولأبناء الدنيا فإن من أخلاقه أن يكون حافظا لحروف القرآن مضيعا لحدوده. قوله أما من قرأ القرآن للدنيا أي للأغراض الدنيوية من الشهرة والسمعة وثناء الناس ونحو ذلك. أما yule anayesoma Qur'an kwa malengo ya kidunia dunia, kama kutaka umashuhuri, kutaka kusikilika kwa watu na kutaka kusifiwa na watu na mfano wake, kwa huyo ameisoma Qur'an kwa malengo ya kidunia. Wali abna'i dunya ay likay takuna lahu makanatun wa manzilatun indahum liyantafi'a ba'da dhalika minhum. Na anaisoma Qur'an kwa ajili ya watoto wa dunia, bimaana ili apate cheo na heshima kubwa kwa watu wa dunia, kisha baadaye apate kunufaika maslahi yake ya kidunia. Fa inna min akhlaqihi, kisha hapa akaanza kutaja tabia zao hawa ambao wameisoma Qur'an kwa ajili ya dunia. Katika akhlaq zao an yakuna hafidhan li hurufi al-Qur'an mudayyi'an li hududihi, fahuwa fi qira'atihi mutqinun li hifdhi hurufi al-Qur'an. Katika kusoma kwake ni mutqin, zile herufi za Qur'ani azijua vizuri sana, haangushi hata herufi moja. Mujawidun liayatihi, tena aisoma Qur'an kwa tajwid. Muzayyinun li sautihi, na akaipamba sauti yake katika kuisoma Qur'an. Lakinahu ba'idun 'anil 'amali bil Qur'an. Aslan jambo la mtu kuwa amehifadhi Qur'an mutqin si jambo baya, bali ndivyo inavyotakikana mtu ahifadhi Qur'ani sawa sawa, ni jambo la takikana. Na kuisoma Qur'an na ahkam tajwid, naam, ni jambo la takikana zuri. Na kuisoma Qur'an kwa sauti nzuri, bali ni sunna, Mtume salama ameamrisha. Lakini kwa nini huyo amesimangwa?
Pamoja na kuwa haya yote anayoyafanya ni sawa katika sheria, asema lakinahu ba'idun 'anil 'amali bilquran, kwa kuwa upande wa amali wa kutendea kazi yale anayoyasoma kuna upungufu, ndiyo maana akasimangwa kwa hizi sifa ambazo asli yake ilikuwa yajuzu kuwa nazo. Mufarritun fi imtithali awamirihi, ni ana upungufu mkubwa katika kutekeleza maamrisho ya Qur'an. Lianna himmatahu muttajihatun lid-dunya wa tahsil ath-thana'i wal mal, kwa sababu himma yake ameielekeza katika dunia, ataka sifa asifiwe, na ataka mali apate dunia. Na hili sana utaliona katika mwezi wa Ramadhani. Husema swa nyingine, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku sauti nzuri, basi ni mpaka ule msikiti uwe utatoa ofa nzuri ndio atakubali kwenda kokote, hajali kokote, wallahi alazim, kokote hajali. Wacha Mombasa, yeye ishi Mombasa, mpeleke Nairobi atakwenda. Muhimu pochi nono. Kama pochi lako jepesi basi utamkosa. Kuna mmoja alikuwa akiswalisha hapa Kisauni, swalisha wewe kama wiki mbili za Ramadhani, akosi uswalisha, mashallah. Mara ghafla jamaa umuoni tena, akuaga. Sasa siku hiyo jamaa ngoja imamu wa pili wapi, hayuko. Ah, vipi yule? Mara mchana wake wamuona yuko mtaani. We vipi jana hata hukuaga, watu msikitini wamekaa waangaliana, na wewe ulikuwa ndio msaidia mwenzako. Wallahi biduni istihya, asema nyinyi mfuko wenu mwepesi sana bwana, nimepata mfuko mzito hivi hivi bwana, napewa mambo mazuri kule na nikaeka hapa bwana. Basi ndio akaondoka, ndio ashaondoka. Nyi hamjaona nyi watu wasoma Qur'ani mara ghafla tena wajinasibisha na sunna, wangu wasoma itima, asoma itima, mbona nshika msafa asoma itima, kunani baba? Angeuzwa na senti kusoma itima. Na mtu wa sunna ukimwona asili yake hii, ukiona alama unayo ujue wewe ni katika hawa wanaozungumziwa na Imam al-Ajurri rahmatullahi alayhi. Ukiona hii alama unayo kuwa wewe mashallah wasoma Qur'ani vizuri, ahkam tajwid wazifahamu, mambo yako mazuri kabisa katika usomi wa Qur'an, lakini katika amal una upungufu, ujue wewe ndiye unayekusudiwa hapa. Mutaadhiman fi nafsihi, ay yara nafsahu adhiman min al'udhama, ajiona yeye ni mtu adhimu, ni mtu mkubwa, ajikuza. Ukimwona yatembea, hata kama havai miwani atakwenda kupimisha miwani ya nini, hata yajua pia, ili mradi avae miwani yeye akitembea jifurishe furishe kama tausi hivi. Kwani hatujawaona wangapi? Wamwona ghafla kijana kuwa ajiona yani hakuna kama yeye, pengine hata salamu pia si wape watu, yeye asalimiwe. Na tena salamu pia iwazichuja, akiona huyo huyu wachana nayo, simwitikii salamu yake, huyu nitamuitikia, huyu sitaki. Adharau watu, ajiona yeye ni adhimu sana. Hawa pia wako mara nyingi watajia. Kwa mfano ukienda kwenye misabaka ya Qur'an, vijana kama wao utawaona, wallahi alazim, waona tu shakli yake anketi, pengine labda yeye ndio hushinda, kwa mfano hushinda wenzake, basi akajiona yeye hakuna kama yeye. Akiangalia wenzake, angalia, aona kama huyu ana nini, kwani? Mutaadhiman fi nafsihi, ajikuza yeye katika nafsi yake, wengine hawaona si chochote. Mutakabbiran ala ghairihi, ay mutaaliyan mutaraffi'an ala ghairihi, ana kibri juu ya wenzake, ajiona sana.
Na haswa ikiwa Allah amemruzuku sauti mzuri na hifadhi nzuri, akachukuliwa kwa mfano msikiti mkubwa hivi, wale wasimamizi wamwangalia vizuri. Anachukuliwa toka aishi Kenya, lakini yeye akiswalisha Ramadhani aswalisha Dubai. Atoka hapa apelekwa mpaka Dubai akaswalisha. Mpandishwa ndege bwana, ende akaswalishe tu, akimaliza pandishwa ndege aregeshwa kwao. Sasa huyo aona wenzake si chochote. Wallahu almusta'an. Mutakabbiran ala ghairihi. Qad ittakhadha alqur'ana bidha'atan yata'akkalu bihi al-aghniya, ay ja'alahu sil'atan yuhassilu biha dunyahu wa yata'akkalu al-amwal min al-aghniya. Ameifanya Qur'ani ni kama bidhaa, aitumia katika kula kwa wale wenye uwezo. Atumia kula Qur'ani yake kama chupa ya maji, atembea nayo, kisikia kiu yuano. Wayastaqdi bihi alhawaij, ay yatlubu qadaa hawaijihi wa masalihihi bilquran, ataka kukidhi haja zake na maslahi yake kupitia Qur'an. Fa'indama ta'ridu lahu hajatun min alhajat, ikitokea kuwa ana jambo ahitaji, yubahi biqawlihi ana fulanun hafidhul Qur'an liyuhassila hajatahu. Akienda kujiintroduce wasema mimi bwana fulani nimehifadhi Qur'ani yote, haunijui wewe, mimi nimehifadhi Qur'ani yote, ili apate kile anachokihitajia. Huyu ndiye anayekusudiwa hapa, kwa yeye hujisifu kuwa ni hafidhul Qur'an ili apate haja yake katika haja za kidunia kwa mtu. Kwa hivyo ameifanya Qur'an ni kama bidhaa anayoitumia kulia. Yu'azzimu abnaa ad-dunya wa yahqiru al-fuqara. Fayu'azzimu abnaa ad-dunya talaban lidunyahum, watoto wa dunia, yani wale waliofunguliwa katika dunia, awaadhimisha kwa sababu ataka dunia yao. Wayahqiru alfuqara, na awadharau na kuwabeza mafakiri na maskini, liannahu la shay'a indahum yatma'u fi, kwa sababu hawana chochote anachokitaka kwao. Hawa fuqara na masakini hawana chochote watakachompa yeye. Kwa yeye aadhimisha watu wa dunia, ndio aliyowatanguliza mbele. Akizungumza na mtu wa dunia utamuona azungumza akiwa na heshima kabisa na nini. Akija maskini kuzungumza naye heshi na simu yake. Na alikuwa semaje? Mara yani kama kumwambia wansumbua, mpotezea muda wewe, wala huna kitu. Wewe huna chochote utanipa. Hii vipi? Yani umuona mtu yuonyesha wazi kuwa abagua watu, huyu amchukulia ni mtu muadhaman indahu, na huyu kwa sababu hana dunia amdharau. Haya pia yako, ana macho mawili ya kuangalia watu. In allama alghaniya rafiqa bihi tama'an fi dunyahu, wa in allama alfaqira zajarahu wa annafahu, li'annahu la dunya lahu yatma'u fiha yastakhdimu bihi alfuqara wa yatihu bihi ala alaghniya. Maneno haya mazito sana. Asema in allama alghaniya, akimsomesha yule tajiri aliye na uwezo, rafiqa bihi, huwa mpole sana, tamaan fi dunyah, akiwa anatamaa kuwa atampa katika dunia yake. Wa in allama alfaqira zajarahu wa annafahu, na akifundisha fakiri utamwona yuamkemea sana, kile kikoto kitafanya kazi kweli kweli, tatandikwa yule, chapwa kweli kweli. Kisha azungumza naye kwa maneno ya kumzogoma na maneno magumu, maneno ulimi mrefu. Liannahu la dunya lahu yatma'u fiha, Sababu hana dunia yote ambayo atampa. Yastakhdimu alfuqara au yastakhdimu bihi alfuqara, ay yasta'miluhum fi qada'i masalihihi wa shu'unihi wa a'malihi bihujjati annahu min ahli alquran. Wale maskini wanaosoma hapo watalima kama ana shamba, watalima kwelikweli. Haya watoto watolewa chuoni zamani, haya toke toke, nendeni mkalime pale. Jamaa hulima wewe. Kwa nini? Kwa sababu ndo khidma hiyo amfanyia nani? Mwalimu wa Qur'an. Awatumia nyumbani kwake kuna nini, atakufagiliwa, njoni hapa, safisheni nyumba hii. Yani awatumia wale wasiokuwa na uwezo kwa kutumia nini? Jina la kuwa yeye ni mtu wa Qur'an. Kwa hiyo atumia ndio nafasi hii sasa, nisiwache, sababu yeye ni mwalimu wa Qur'an. Kuna wengine hujiita maulama swa, wajua faa sisi maulama, wazimwe. Ukihifadhi Qur'an ndio ushakuwa katika maulama, hii si balai. Kuna watu yani akishahifadhi Qur'ani ataka atumie ile Qur'an katika maslahi yake ya kidunia, kila jambo lake la kidunia litaka atumia Qur'an. Sieleza mmoja kwa uzo nini? Wajua sisi bwana walimu wa dini bwana, walimu wa Qur'an, sisi bwana tutaka tufanyiwe. Kwa hivyo wewe wanunua kwa dini yako. Yani dini yako ni hakir, ni twevu kiasi cha kuwa waizungumza katika mambo ya biashara, lakini wafanye hivyo. Huyo ukimwona ana sifa hizi ujue katika hawa wanaozungumzia Imam al-Ajuri. Nenda kanunue bwana. Salafu salih walikuwepo wale ambao wakisikia mwenye biashara sokoni, bwana mfanyie bei nzuri huyo mfulani, aondoka pale mali, hanunui. Ima uniuzie kama wanavyouzia watu wengine, ama basi wacha, sababu usije ukaiangusha Qur'ani kwa sababu ya haja ndogo ya kidunia. Qur'ani heshima yake ni kubwa sana. Kwa kama vile unavyomuuzia mtu mwingine, na mimi pia ni yule yule tu, si wauza kwa hasara kwa sababu fulani ankuja, alafu na wewe ndio waichukulia sasa ndio advantage hiyo. Kila mahali wewe utakurusha ndoano yako tu ujulikane. Wallahu almusta'an. Qala wayatihu bihi ala alaghniya, ay yata'ala bihi ala alaghniya liyanala bihi ma 'indahum min ad-dunya. Utamwona azunguka nayo Qur'ani yake, ajivuna nayo kwa wale walio na uwezo, ili apate ile dunia waliokuwa nayo. In kana hasana sauti ahabba an yaqra lilmuluk, ikiwa na sauti nzuri apendelea zaidi awasomee viongozi wafalme. Wayusalli bihim tama'an fi dunyahum, awasalishe kwa kuwa anatamaa pale atapata dunia. Wa in sa'alahu alfuqara'u as-salata bihim thaqula dhalika alayhi, na maskini wakimuomba waswalishe, aona uzito kweli kweli, yarhamkallah, aona uzito kuwaswalisha fuqara, liqillati dunya fi aidihim, kwa sababu ya uchache wa dunia katika mikono yao. Innama talabuhu dunya, anachokitaka yeye ni dunia. Haithu kanat rabadha indaha, ay jalasa indaha walazamaha liannaha hiya matlubu. Popote kulipo na dunia utamuona yuko pale ametulizana, kwa sababu ndiyo kipoteo chake anachokitafuta amekipata. Hiyo mtu akipata kile kipoteo, kimpotea siku nyingi, akakipata hiki hapa, kaa pale pale, haondoki. Saa nyingine tukikaa na ndugu zetu ambao Allah amewafungulia katika dunia, ukisikia maneno yao utasikitika. Kuna mmoja sahibi yangu asema amefuatwa na mmoja khatibu khatibu, imamu imamu, nimfuata akamwambia, bwana mimi nataka kutembea na gari pia. Nafahamu yeye pia una watu watembea na magari, asema mbona mimi sitembei na gari?
Sasa kuna gari mmeipenda yauzwa 800,000 tu, nataka ununulie. Yani kama Big G vile, sijui Bolgam hivi, ushaelewa? Yani kama kilo ya tomato tu hivi yani. Yule mtu atamtolea zile pesa ndiye akamnunulia kisha amwambia ashika. Wallahi alazim. Na mwingine enda sema bwana mshahara bwana pale msikitini hautoshi. Ehe. Sasa kulikuwa na tuktuk nitaka kuinunua ile 500,000 tu nunulie ile. Nipe 500,000 nikanunue tuktuk kisha nianze kufanya biashara ya tuktuk. Utatuswalisha tena ama itakuwa kichwa chako chazunguka tok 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 tok, haufanyi kazi akili yako. Kuna kuswalisha tena hapo. Kuna shekhe mmoja au ustadhi mmoja alikuwa akisomesha Qur'an. Akisomesha Qur'an, Ramadhani ikija akileta mwanafunzi katika wanafunzi wake tukiswalisha pamoja msikitini. Ramadhani mashallah atoa watoto hafadha wazuri sana. Mara siku moja ghafla namuona amekuwa dereva wa tuktuk. Wallahi alazim. Namuona barabarani simamisha tuktuk. Ah, ustadhi mvipi? Asema hakuna mpango kule. Kweli hakuna mpango. Hakuna mpango. Yeye uona hakuna mpango pale yasomesha Qur'an, atoa watoto wamehifadhi Qur'an. Aona hakuna mpango. Yawezekana katika upande mwingine sisi Waislamu pia tuna upungufu katika jambo hili la kuwaangalia wale wasomeshaji Qur'an. Lakini si kupelekee wewe kujishukisha daraja yako kutoka waitwa ustadhi mpaka waitwa yule jamaa dereva wa tuktuk. Yani wajishukisha hadhi namna hii. Afadhali ubakie na kile kichache Allah alichokujalia katika kuisomesha Qur'an, atajalia baraka ndani yake ukiwa na ikhlas, kuliko wewe kuachana nacho kabisa, kwa sababu umejishukisha daraja sana mpaka unkuwa dereva wa tuktuku. Sasa lakini hii yote yaja katika taadhim dunia. Ukiadhimisha dunia ya kupeleka katika mambo kama haya. Si haramu, si haramu mtu kuwa dereva wa tuktuk kama nini, lakini si mwalimu wa Qur'an. Wewe ni mwalimu wa Qur'an, sahibu al-Qur'an, hafidhu al-Qur'an. Qala rahimahullah يفخر على الناس بالقرآن ويحتج على من دونه في الحفظ بفضل ما معه من القراءات وزيادة المعرفة بالغرائب من القراءات. وهذا الافتخار والتطاول على الناس مذموم. Huku kujifakhirisha na kujifanya wewe uko juu kuliko watu ni jambo limesimangwa. Yeye ajifakhirisha kwa watu kwa ile Qur'an Allah aliyomneemesha nayo. Kwa yule aliyoko chini yake katika hifdhi, utamwona amwambia basi si hii peke yake, mimi sina Hafs peke yake na Shu'ba, na kuna nyingine nayo Warsh pia nazo, hizo zote hizo mimi nimezihifadhi hizo qiraa zote. Sisi wale wa maadreka, sisi wa maadreka ndo sisi. Kuna mmoja amwambia mwenzake hivi, namsikia, si pia tushapitia kule wa maadreka kule, huyo hana lolote ajualo, muongo, amesikia tu wa maadreka ya somo basi ajifanya. Na sisi pia wale wale wa maadreka, wale maadreka. Wallahi watu wa ajabu sana. Wallahi kuna mmoja alikuwa katika, nakumbuka katika daura ya ahkam tajwid, ikawa yuwajisifu namna hiyo kwa wenzake, kumbe hata juzuu tatu hajihifadhi. Yani yeye ajivuna, anavyozungumza tafikiri ni hafidhul Qur'an, yani qiraa ya Hafsi yajua, na tena yajua Duri sijui wataja Susi sijui, hata mimi zingine hata sijazisikia, zingine majina tunasikia sikia. Wengine nakwambia Warshi zote nazo zote ndio yazungumza mwambia mwenzake, na wa madraka pia sisi tuko. Kumbe hata juzuu tatu hajihifadhi. Muongo. Kujifakhirisha kwake pia ajifakhirisha kwa uongo. Sasa huu mgonjwa, kuna wengine ajua kweli kweli hizo qiraa nazo zote. Sasa yataala ala nnas, Aona wenzake si chochote, yani kwa vile ana qiraa kadha wa kadha. Waqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam عن الافتخار في قوله إن الله أوحى إلي أن تواضعوا. Hii ni wahi Allah alimletea Mtume wa sallam, tawadhu, kuweni wanyenyekevu, hatta la yafkhara ahadun ala ahad, mtu asijifakhirishe juu ya ndugu yake na kujivuna na kujisifu. Wala yabghi ahadun ala ahad, kwa la baghi wala fakhr, wala usimdhulumu mtu ukajiona wewe ukajikuza, si sawa. Watatawul almadhmum ala an-nasi ala naw'ain, hii tatawul ambayo imesimangwa mtu kujiona mbele za wenzake iko kwa namna mbili, zote ni madhmum. Imma an yataala alaihim biawsafin hiya mawjudatun fi, aweza kujiona kwa sifa ambazo kweli anazo. Mithlu an yaqula ana hafidhun lilquran وقد أجزت بعديد من القراءات فهذا يسمى فخرا. Aweza kusema kwa mfano mimi ni hafidh alquran, na ni kweli hafidh alquran kweli, na nina ijaza mimi ya qiraa kadhaa wa kadhaa, akajifakhirisha, na kweli ana qiraa pengine 7, 10, zote ana ijaza. Hadha yusamma fakhran, hii inaitwa kujifakhirisha kwa kitu ambacho kweli anacho, lakini akajisifu nacho, akawadharau wenzake kwa kuwa yeye anacho. Wa imma an yataala alayhim biawsafin yamdahu nafsahu biha wa hiya laysat fihi. Aina ya pili ni kule mtu kujiona na kujisifu nafsi yake kwa sifa ambazo hana. Kaan yaqula innahu hafidhun wa huwa laysa bihafidhin ala alhaqiqa, fahadha yusamma baghyan wa kadhiban. Kama kwa mfano asema mimi nimehifadhi Qur'an yote, lakini ukweli wa mambo si hafidh, hajahifadhi Qur'an. Hii yaitwa baghya, baghyan wa kadhiban, sababu ni muongo katika yale madai yake. Kwa usiende mahali ukaanza kujifakhirisha kwa jambo huna, kwa sababu kuweza kutokea jambo pale likakuaibisha kweli. Mara tu ghafla mtu ameona aya hajui iko sura gani, si kwa ubaya, amekusikia wewe unasema wewe ni hafidh, akaja kwako na uko mbele za watu, bwana, hii aya iko kwenye sura gani vile? Kuna kitu eh? Unajua sasa niko mashughuli kidogo mpaka akili tulie. Kumbe muongo. Sasa anza kuaibika. Usidanganye watu, utaibika. Na wallahi mara nyingi wale watu wenye kwa jambo hana waibika. Allah huwafedhehesha kwa kuwa waongo katika yale madai yao. ولا شك أن الذي يحفظ القرآن بقراءات عديدة أفضل من الذي يحفظه بقراءة واحدة. Hatuna shaka kuwa mwenye kuhifadhi Qur'an kwa qiraa nyingi si jambo limesimangwa aslan, asli yake yajuzu. Huyu ni mbora kuliko yule aliyehifadhi Qur'an kwa qiraa moja, bila shaka amemshinda kielimu ya Qur'an. ولكن المذموم هو استعمال ما عنده للفخر والتعالي والتعاظم. Kinachosimangwa ni kule mtu kutumia hicho alichonacho katika ilmu ya qiraat katika kujifakhirisha na kujikuza na kujiona. Hapo ndio kwenye matatizo. Lakini hakuna makosa kwa mtu kusoma qiraa 2, 3, 7, nenda katakhassas haswa katika Qur'an, la bas. Lakini usiende ukasoma Qur'ani wewe ukatakhasas katika Qur'an kisha ukija ukaanza kudharau ndugu zako, ukajiona wewe una ubora ambao waweza kuwadharau wenzako. Makosa. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية: والعارف في القراءات الحافظ لها له مزية على من لم يعرف ذلك ولا يعرف إلا قراءة واحدة. بلا شك yule mjuzi wa hizi qiraat aliyezihifadhi, bila shaka huyu ana ubora kuliko yule asiyejua qiraa hizi nyingine, asiyejua isipokuwa qiraa moja peke yake. Na hii siku hizi ni hawia ya mtu, yani mtu akipenda yuweza kusoma, ziko alhamdulillah madaris zinazosomesha.
Kwa yule ambaye atakutakhasas kujifundisha, la bas, anaweza kwenda na akasoma na akafaidika na watu wakafaidika na yeye. Ingawa ikiwa waishi katika sehemu haihitajiki, si lazima. Ikiwa wajua qiraa moja unaijaza, waielewa vizuri na ahkam tajwid, ukaja ukanufaisha watu na ulum nyingine, ni kheri kuliko ukaenda ukasoma qiraa zote zile ukazijua na nini, ukirudi hivi hujui masomo mengine, nahwu bala, sijui somo gani bala, ukija kwenye somo hili humo, somo hili humo, kwa sababu watu hawahitaji sana ilmu ya qiraat. Mara nyingi si sana watu kuhitajia, labda mtu ambaye atakutakhasas katika Qur'an. Kwa ikiwa kuna chaguo baina ya kuwa usome qiraat ama usome qiraa moja na ilmu nyingine, basi hii itakuwa bora zaidi, kwa sababu hizi ilmu nyingine zahitajika katika mujtamaa, haswa katika mujtamaa ambao tuishi sisi. Uje wewe kwa mfano Mombasa, sio mimi ninafungua darasa nasomesha alqiraat alashra, haangalia kama atakuja mtu pale, labda waje watu kucheka tu, wasikize, wajua watu wengine wapenda ile Qur'ani kisomwa soma hivi hivi, unaisikia hiyo? Mvuta kweli kweli pale. Huwa sisi hatuvuti, lakini pale yavutwa. Na akiwa imamu wa msikiti, basi tupe yule warshi yule, yeye hajui lolote, ansikia tu kuna kitu chaitwa hivi, akwambia hebu tupe ile basi, na ikisomwa hivyo asikia raha basi, lakini yeye mwenyewe akae chini asome, hana muda huo. Sasa huyu mfundishe fani nyingine ambayo itahitajika kwake. Nafikiri mmeeleweka. Ingawa ukiwa na hizi qiraat ni bora, ikiwa waweza kuzisoma alhamdulillah, jazakallahu khairan, wallahu almusta'an. Qala allati law aqala la'alima annahu yajibu alayhi an la yaqra biha, ay la yajuzu an yaqra bitilka algharaib li'annaha qira'atun shadha. Huku nyuma sema wa ziyadati alma'rifa bilgharaib min alqira'at, kuna qiraa zingine ni shadha, kwa usije ukazisoma mbele za watu, wacha ambazo ni shadha, hata zile qiraa ambazo ni thabita katika sehemu ambazo watu hawaelewi ile qiraa, waweza kukosolewa wewe mpaka ukakoma, kwa nini uswalisha hivyo? Sababu wewe waweza kusoma na vile tofauti watu walivyozoea kusoma, wakaona kama ambaye ufanya nini umekosea, kumbe uko sawa. Ni qiraa tofauti na kile watu walichokizoea, na si makosa yeye kusoma vile, kwa sababu amesomea lile jambo, lakini kwa kuwa watu waona ni kitu kigeni, ni aula zaidi awachane nacho, aula zaidi awachane nacho, ingawa sio makosa. Tuseme kwa mfano akaja mutakhasis katika Qur'an akaamua ataswalisha warsh, wewe ni khata, hana makosa, kwa sababu yosoma sawa sawa na yuwajua kile anachokisoma kuwa sawa, isipokuwa kuchelea ile baada ya swala watu waulizane sana. Soma tu kama kawaida, watu kile walichokizoea wakisikie. Fatarahu taihan mutakabbiran, kuanzia hapo insha Allah taala tusoma katika kikao kitakachofuata insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.